Ikiwa ni zaidi ya mwezi mmoja umepita tangu Selina Riziki ambaye alikuwa mhudumu wa baa moja iliyopo maeneo ya Tabata Dampo jijini Dar es Salaam auawe na mwili wake kutelekezwa chumbani kwa mwanaume aliyesemekana ni mpenzi wake, kaka pamoja na marafiki wa marehemu wameeleza mapya kuhusu tukio hilo. Watu hao wa karibu na marehemu wameliomba jeshi la polisi liwasaidie kumkamata jamaa wanayemfahamu kwa jina moja la Bobu ambaye ndiye alikuwa mpenzi wake na mwili wa marehemu ulikutwa katika chumba chake maeneo ya Tabata Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Sasa waandishi wetu wa Global TV wamefika katika baa hiyo aliyokuwa akiifanyia kazi marehemu na kuwakuta wafanyakazi wenzake na marehemu ambao walisema wanapata taarifa mbalimbali kuwa mtuhumiwa anaonekana maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam, hivyo kuomba polisi wamkamate na sheria ichukue mkondo wake.
Kwa majina kamili naitwa Sarah Wilson. Mimi ni rafiki yake na marehemu ambaye kwa jina alikuwa anajulikana kama Selina, ambaye aliuawa kinyama sana mnamo tarehe 25. Tumekuja kufanikiwa kupata mwili wake akiwa tayari kishaharibika na akiwa na siku za pata 9. Hivyo tunachokiomba serikali, jeshi la polisi na wananchi kwa ujumla, popote pale mtakapomwona huyu jamaa ambaye aliweza kufanya tukio hili ambalo ni la kutisha, aweze kukamatwa ili aweze kupata adhabu inayostahiki, kwa sababu tunapata taarifa tu mara kaonekana Manzese, mara Tabata, lakini kiukweli hatujapata haki ya mwenzetu. Tunaomba sana mtusaidie kwa hilo jamani, kwa sababu akifanya leo huku atafanya siku nyingine kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ili asiendelee kufanya madhara zaidi, asiendelee kujitokeza, tunachokiomba sisi mtusaidie aweze kupatikana huyo mhalifu ambaye mpaka sasa hajapatikana bado. Kiukweli tunaombeni msaada wenu jamani.
Vipi, mlishawahi kufika nyumbani kwake huko anakoishi na kuuliza labda kwa mwenye nyumba kwamba kipi kinaendelea, labda anarudigi pengine?
Hapana, kwa kweli huyo jamaa hata anapoishi, mimi kama mimi sipafahamu anapoishi. Kwa hiyo sina uhakika sana kusema kwamba nyumbani kwao, na ninachoamini kwamba nyumbani hawezi kurudi kwa sababu ana uhakika anaweza kukamatwa. Yule ni yupo tu mtaani anahangaika, lakini kiukweli sisi tunachokiomba akamatwe tu, kwa sababu anatambaa tambaa mtaani, anaonekana huku, anaonekana huku. Kwa hiyo kama tunaomba labda kupitia picha, kama mtu atampata, atamuona mahali, aweze kulijulisha jeshi la polisi ili liweze kumshughulikia mara moja.
Kwa jina naitwa Anita Emanueli, ni rafiki wa marehemu na pia ni mfanyakazi mwenzangu. Pia inasemekana muuaji ambaye ni Bobu kwa jina maarufu, ambaye anafanya kazi Tabata Dampo, inasemekana anaonekana mitaani kwenye mabaa na sehemu mbalimbali za starehe. Kwa tunaomba kama serikali tusaidie kumkamata ili kumpa kuongeza juhudi katika ili swala la kumkamata huyu mhusika alofanya tukio la mauaji kwa Selina Riziki.
Inasemekana wakati marehemu au rafiki yenu ameshauawa tayari, lakini huyo mtuhumiwa alikuwa anakupigia simu wewe. Hivi alikuwa akikueleza maneno gani?
Alikuwa akinipigia kwa sababu mimi ndo rafiki yake wa karibu. Alikuwa ananipigia ananiambia, "Chiku, tunaomba Selina hataki kuongea na mtu yoyote, kwa hiyo unaweza kumtoa hofu mama yake ukampigia simu ukamwambia kwamba Selina nishamfungulia biashara baa yake huku Tabata Bima. Kwa hiyo anafanya baa yake huku, ila naomba uwatoe wasiwasi wazazi ili wasimtafute kwa sababu niko naye." Na mimi nikawa namwambia kwa sababu gani usimpigie mama yake simu ukamfahamisha, au yeye akaongea naye kwenye simu akasema, akiwa anadai kwamba simu yake huyo rafiki yangu imeisha chaji. Sasa badala ya hapo hakunitafuta tena, alivyokata simu hakunipigia tena. Ila akiwa akinihitaji mimi, nikimhitaji simu yake haipatikani, ila yeye akinihitaji mimi ananipigia kwa namba yake. Akiwa ananipigia kwa namba yake akidai kwamba kuna mfanyakazi mwenzie anaitwa Anita. Alikuwa mwanaume ndo alinipigia akaniambia kwamba nimwambie Anita kwamba Selina ataenda kazini ila atachelewa.
Ataenda kazini ila atachelewa. Na nikamwambia mimi siwezi kumwambia kwa sababu sina vocha, au mpe mwenyewe simu niongee naye. Yule mwanaume alikuwa hataki, anasema kwamba Selina hataki kuongea na mimi kwenye simu, anataka aonane na mimi. Kumbe hapo alikuwa ashamuua mtu, alikuwa ashamuua marehemu. Maana asubuhi ya tarehe 27 saa 3:30 nilitoka kuongewa na marehemu mwenyewe. Alinipigia asubuhi akidai kwamba alikuwa amechoka sana, amelala. Kwa hiyo aliambia kwamba anajiandaa, anataka aoge aende arudi kazini. Ila badala ya hapo ndo nahisi tukio limetokea muda huu. Baada ya hapo simu yake ilizimwa na hakupatikana tena. Ndo mwanaume akaja akanipigia saa 6 akaniambia kwamba nitoe taarifa kazini kwao kwamba yeye hatafika, Selina hatafika kazini, atachelewa, atafika ila atachelewa, kuna mikataba ya ofisi anaisaini. Mikataba anaisaini. Basi toka hapo sikuwasiliana naye tena, alikuwa tu ananipigia akinidai, alikuwa ananilalamikia kwamba niende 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 hivyo, akawa anataka na mimi niende. Kumbe hapo alikuwa tayari kashamuua mtuhumiwa hivyo.
Kwa majina naitwa Juma Riziki Sabuni, ni ndugu wa marehemu, yani kaka wa marehemu. Mimi nachoomba au ambacho nachoumia, nilikuwa naomba serikali wazidi kuwa na nguvu wa kumtafuta mhalifu, maana sisi tunakosa amani na tunakosa raha kwa kitendo alichokifanya ni kikubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali pamoja na jeshi la polisi, nilikuwa naomba wajitahidi sana kumtafuta mtuhumiwa, pia na wananchi ambao waliokuwa karibu na maeneo ya mtuhumiwa alipokuwa anakaa, na pia wananchi ambao walipokuwa wanakaa karibu na kazini kwake, tulikuwa tunaomba ushirikiano.
Global TV imemtafuta kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro ili kuweza kumtaarifu malalamiko hayo, lakini simu yake haikupatikana hewani. Jitihada zaidi zinaendelea. Selina hakuonekana kwenye eneo lake la kazi tangu Aprili 27 mwaka huu, ndipo wafanyakazi wenzake pamoja na majirani walipoanza kuchukua hatua za kumtafuta na hatimaye kukuta mwili wake. Mwili huo waliukuta ukiwa umeanza kuharibika, kwani tayari ulikuwa umetimiza takriban siku 9 tangu afariki dunia. Jina langu ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Tafadhali tufuatilie katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili uhabarike zaidi na zaidi. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.